Vipi vipi watu wangu, ni Perfect Boy ama ukipenda Golden Perfect Classic ama ukipenda niko ndani ya Paparazzi News. Juzi tumeona mambo ikitrend kwa mtandao eti Mbosso anatoka Wasafi. Ati Mbosso anatoka Wasafi. Hey. Mbosso ambaye alikuwa akisema Wasafi ndio familia yake, Wasafi ndio kile kitu chake, Wasafi labda afukuzwe ndio atoke. Ametangaza, tumeona mitandaoni Mbosso anatoka Wasafi, mpaka Diamond Platnumz mwenyewe akasimama akasema ati oh, Mbosso ako na heshima sana, Mbosso sijui nini nini. Lakini mimi nimeona, unajua Diamond si mjinga. Diamond sio mtu anaweza kuachilia hivyo hivyo na unamletanga faida. Unajua kwanza Mbosso amekuwa akiletea Wasafi faida mingi sana. Na Diamond hawezi kubali Mbosso atoke Wasafi hivyo. Baada ya kutoka tunasikia Mbosso anaumwa, ana ugonjwa sijui ati sijui umeme wa moyo nini nini nini. Tujakataa ni ugonjwa na alisema alitibiwa, sawa, alitibiwa. Lakini sasa swali ni je, kwa nini Harmonize atoka Wasafi alipe? Rayvanny ambaye alikuwa ni mtu wa nini sana alitoka Wasafi akalipa. Hata hivyo, hata kama alipa, lakini hatukatai Rayvanny alipotea yuko katika game sahi. Rayvanny sahi ni mkulima kule kwao Kibiti sijui ama ni wapi, analima miogo sahi, anapanda miogo sana sahi, aliacha muziki. Tujakataa, hatujasema Diamond alichukua nyota yake, lakini tunajua Diamond huwa anachukua nyota za watu kama za Jay Melody. Jay Melody sahi ana hit song, lakini hatusemi hiyo, hatusemi Diamond ni mbaya. Diamond ni mzuri, ana support wenzake, lakini sasa shida ni mwisho wake, mwisho wa kusupport wenzako huwa mnaisha aje? Tumesikia ati Mbosso ametoka Wasafi, sijakataa Mbosso ametoka Wasafi, lakini iweje ati Mbosso hajalipwa pesa? Ati hajalipa pesa. Ati Mbosso alikuwa ameenda kaambia Diamond, oh, niko radhi nilipe pesa, niko radhi nilipe pesa, lakini wa Diamond hawezi kukubali mtu ambaye anamuundia pesa amwache hivyo hivyo. 500 million ya Tanzania ni pesa kama tuseme kama 50 million ya Kenya ambayo inafaa ulipe ukitoka wapi? Ambayo inafaa ulipe ukitoka Wasafi. Yaani anaweza kuachia 50 million. Alafu kidogo kidogo tunasikia ati oh, Diamond sijui nini nini, Mbosso ameumwa, oh sijui nini kwa hospitalini. Tunaona Zuchu na Diamond pale kama wapenzi wapenda nao. Na juzi tumeona Diamond akimcheat na msichana mwingine kule kando, oh sijui nini wanaenda. Oh, Mbosso tunakuambia uponyaji wapi? Tunajua Diamond vizuri sana. Diamond kukuchukua nyota za watu tunajua. Diamond anachukua nyota za watu akitumia. Diamond alichukua nyota ya Rich Mavoko. Rich Mavoko sana anahangaika, anahangaika, anahangaika hata akitoa ngoma inakaa one year haijaifikisha hata 200 million, 200,000 viewers. Hakuna trending yoyote ya Rich Mavoko. Tumeona kidogo kidogo hivi, oh, Rayvanny ametoka Wasafi atoa, ameundwa Next Level Music, ameundiwa mpaka headquarters kubwa, magorofa ni nini. Rayvanny ako wapi sahi? Rayvanny sahi hasikiki. Rayvanny sahi hasikiki. Sitaki kuongelelea Lava Lava. Lava Lava hiyo walichukua nyota yake kitambo atakiwa Wasafi, la asikikangi huyo tumeshazoea Lava Lava asikikangi. Hata tujui kama ako siku hizi sijui anauzanga. Nasikia baadhi ya Rayvanny siku hizi anafanya supermarket huko Tanzania, tujakataa anafanya apate riziki sawa. Hatujakataa alisaidiwa, lakini sasa hivi mambo si sawa. Mambo ni mtafaruku. Okay, sijakataa. So niulize swali moja. Ati Mbosso atoke Wasafi. Diamond anasema ati mkishika Mbosso mmenishika mimi. Wapi? Unatoka Wasafi na unaanza kuumwa. Tunajua hiyo siri. Diamond huwezi kutupima akili. Diamond hauwezi kutupima akili. Tunajua wewe unachukua nyota za watu ukitumia. Harmonize alikushinda na akili kwa sababu alitoka kabla ufikirie kuchukua nyota yake alikuwa ashatoka na akakuacha, ukamwambia tushindane uchawi, akakupea mkondo yani uchukue nyota yake lakini ukakataa. Ndio maana Harmonize anakupea sleepless nights nowadays. Harmonize ana trend kila siku hata kushinda. Harmonize ako na hit songs mingi. Harmonize ako na gigs mingi. Wewe unaona tunaona tu kwa mitandao ukifake, au sijui una jet, sijui una Rolls Royce, sijui una nini nini, unapiga sijui na kina na kale katifa katoka kwa Tifa tu, sijui mnatembea mnaenda airport nini. Airport tunaweza panda kutoka Tanzania mpaka Kenya hapa ifiki 20,000. Tunajua unaweza tumia, unaweza panda tu nini hapo uende kwa private jet ushuke. Na tunajua unaenda kwa private unashuka, private jet unashuka, alafu unaingia kwa ndege tu ya kawaida unakuja hapa Kenya unashukia airport hapa JKIA bwana. Tunajua acha kutupima akili tunakuja na private jet kwa show wapi? We know. Tunajua. Hauna damu inaweza kutupima sisi ni Wakenya bwana. Na Wakenya hakuna kitu hawajui. Wewe kazi tunajua wewe ni kuchukua nyota za watu ukijiwekea kwa zako. Lakini sasa nyota ya Harmonize ili kushinda kuchukua. Ndio maana Harmonize sasa hivi ni msanii mkubwa kwako. Harmonize sasa hivi ana magari. Harmonize sasa hivi ana mali na haringishi. Ulijaribu kupiga Alikiba vita mpaka ukashindwa, ukaamua umuunge mkono. Kwa sababu ulitamani kuchukua nyota yake wapi? Uliimba na kina Linux. Linux ako wapi sasa? Asikiki, ulichukua nyota yake. J Preza ako wapi sasa? Ulichukua nyota zake.
Angalia na kina Koffi Olomide amekushinda kuchukua nyota sasa muongei. Angalia Burna Boy. Burna Boy hata kwa akupendi. Burna Boy siku hizi Burna Boy akupendi, akusupport kwa sababu anajua wewe ni mtu bure. P Diddy ulienda kwa P Diddy juzi akakufanyia ile yenye alikufanyia, lakini sasa hauku nini? Diamond Platnumz, wacha kuchukua nyota za watu ukitumia. Tunakujua Diamond. Na najua watu wengi watashangaa nilijuaje hii story. Mimi nachanganua hizi vitu bwana. I know everything about Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz hawezi kutupima, tunamjua. Tunajua mpaka penye Diamond Platnumz anaishi. Tunajua watu matajiri wanaishi wapi Masaki, Tanzania. Diamond anaishi wapi? Tunajua. Hata si top 10 ya the richest places ya Tanzania. Alafu anatupima ati Rolls Royce. Rolls Royce hata hapa Kenya ziko mingi sana. Ati the first car in Africa. In Africa gani? Hapa Kenya tuko na ma Rolls Royce kama Jimmy Wanjigi kuna Rolls Royce, hata zingine anazitumia kama store. Hawezi tupima. Hatujakataa Mbosso anaimba kushinda. Hatujakataa Mbosso akona mstari kushinda. Hatujakataa Mbosso akona mafans wengi kushinda. Lakini sasa mbona umfanyie hivyo? Hai, Diamond wacha kutubeba. The next time Diamond Platnumz, wacha kutumia wasanii. Zuchu umemtumia sasa unamuona kama ni crack. Chuma chake moto.